Hatimaye simu mpya za Infinix Note 7 series zimeingia sokoni rasmi. Simu hizi ni Infinix Note 7 yenye uzito wa gramu zipatazo 207 na Infinix Note 7 Lite yenye uzito wa gramu zipatazo 185. Simu hizi zina sifa nzuri sana. Kama wewe ni mpenzi wa simu zenye kamera nzuri na bora zaidi, basi simu hizi za Infinix Note 7 series zitakufaa. Na tukiachana kamera, hata kwa upande wa betri pia simu hizi zina betri yenye uwezo mkubwa wa kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi mpya za Infinix Note 7 na Infinix Note 7 Lite. Nikianza na sifa za Infinix Note 7, kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.9 ambayo ni sawasawa na sentimita za mraba zipatazo 114.7, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1640 pixel, kioo ambacho ni cha aina ya IPS LCD capacitivity touch screen chenye uwezo kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera 4 kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 48, kamera ya pili iko na megapixel 2, kamera ya tatu iko na megapixel 2 pia, na kamera ya nne hii ni aina ya VGA. Na kamera zote zina teknolojia LED flash, HDR pamoja na panorama, zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 16 ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya MediaTek Helio G70 ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.0 GHz Cortex A75 na 6 kwa 1.7 GHz Cortex A55 ikiwa na RAM ya GB 6 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani internal storage ya GB zipatazo 128. Kwa upande wa betri, simu inatumia betri isiyotoka, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya Lilpo yenye uwezo mkubwa wa 5000 mAh, na betri hii inatumia teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kuchaji simu kwa haraka kwa wastani wa wati zipatazo 18. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa Droidafrica, simu hii inauzwa kwa dola zipatazo 167 ikiwa ni sawasawa na pesa ya Tanzania 386,500, ikiwa ni sawasawa na pesa ya Kenya shilingi 17,777. Kumbuka, bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Kwa upande wa simu ya Infinix Note 7 Lite, kwa upande wa sifa za kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.6 ambayo ni sawasawa na sentimita za mraba zipatazo 105.2 kikiwa na resolution ya 720 kwa 1600 pixel ambayo ni sawasawa na uwiano wa 20 kwa 9. Kioo hiki ni cha aina ya IPS LCD capacitivity touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki pia kina teknolojia face unlock pamoja na fingerprint sensor. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera 4 kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 48, kamera ya pili iko na megapixel 2, kamera ya tatu iko na megapixel 2 pia, na kamera ya nne iko na megapixel 0.3. Na kamera zote zina LED flash, HDR pamoja na panorama. Pia zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 8 na kamera hii pia ina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya MediaTek Helio G70 ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.0 GHz Cortex A75 na 6 kwa 1.7 GHz Cortex A55 ikisaidiwa na RAM ya GB 4 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 128. Kwa upande wa betri, simu inatumia betri isiyotoka, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya Lilpo yenye uwezo mkubwa wa 5000 mAh, betri ambayo ina teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kujaa kwa haraka kwa wastani wa wati zipatazo 10. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa dola zipatazo 139 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania 322,000 na ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya shilingi 14,797. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za Infinix Note 7 na Infinix Note 7 Lite. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.